Leo tupo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa ajili ya jambo moja kubwa la vikao vya kawaida vya mabaraza madiwani ambavyo vinazungumzia zaidi kuhusiana na masuala ya hoja za CAG. Na kwa mantiki hiyo tulikuwa tunazipitia na kuhakikisha ni zipi zimekushafungwa na zipi ambazo hazijafungwa. Lakini hoja kubwa msingi ni namna ambavyo ofisi ya CAG imepitia vizuri katika taarifa zote katika halmashauri na manispaa zote na kuja na hoja ambazo zimejikita katika mambo kadhaa. Jambo muhimu sana ni kuhusiana na rasilimali watu, lakini jambo nyingine ni kuhusiana na issue tu ya ufungaji wa hoja zenyewe, masuala ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, masuala ya usimamizi wa fedha, masuala ya usimamizi wa miradi, masuala ya ukusanyaji wa mapato na mambo mengine yote. Mambo haya yote yameibua hoja hoja. Kwa hiyo wapo ambao wana hoja 20, wapo ambao wana hoja 30 na kadhalika. Lakini hoja kubwa ambayo tumeisisitiza, halmashauri, manispaa na majiji yote yajijengee utamaduni wa kuzuia hoja na sio kujibu hoja. Kujibu hoja sio utamaduni mzuri, ni nzuri kuzuia hoja. Unazuiaje hoja? Fanya manunuzi yenye risiti, fanya vitu vyote ambavyo kwa kweli viko kwa mujibu wa taratibu na sheria, ili mwisho wa siku basi mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi pia hoja kuhusiana na agenda ya hoja za mkaguzi za CAG ni vizuri kawa ni jambo endelevu katika vikao vyetu vyote vya fedha na uongozi ambavyo vinakuwepo karibu kila nyakati. Tukifanya namna hiyo, maana yake itakuwa ni rahisi kumaliza kabisa na kufuta hoja hizi hata kabla kabisa ofisi ya CAG haijafika. Kwa hiyo jambo langu la muhimu ni kwamba watu wakafanya kazi kwa weledi, tukahakikishe tunaendelea kuwa waadilifu, tunakuwa waaminifu, tunakuwa chapakazi, tunalinda zaidi zile codes and zile sheria zote ambazo zinatuongoza kama watumishi, ili mwisho wa siku sasa halmashauri zetu zisiweze kupata hati chafu na baadaye tubaki kwenye unqualified nini hizi opinion au unqualified certificates ambazo tunapata kama hati safi kulingana na kazi ambayo tumeifanya. Na mwisho zaidi nimeipongeza sana pia halmashauri au manispaa ya Temeke kwanza kwa kufanya kazi vizuri, kwa kufanya kazi kwa umoja, na zaidi pia kwa kuendesha tu pia baraza lao kisayansi, na jambo ambalo halijachukua muda mrefu na halijachukua muda mwingi. Na zaidi tumesisitiza kuhusiana na kufanya kazi kwa pamoja na kuto kuingiliana. Kwa maana yake ni kwamba mtu asije kaingilia kwenye shughuli za kiutendaji, zaidi anaruhusiwa kuwa mshauri, lakini sio kuingilia shughuli za kiutendaji. Tukifanya namna hiyo, halmashauri na manispaa zetu zitastawi na hakuna mahali popote ambapo tutakwenda kinyume, na hakuna siku halmashauri zetu zitapata hati chafu.